Mwandikie barua pepe rafiki yako anayeishi nchi jirani ili ahudhurie siku ya harusi yako. Barua hiyo iandamane na ratiba ya siku hiyo. Nataka tuandike barua pepe. Haya, pia unaweza kuulizwa, andika barua pepe kwa rafiki yako aliye katika shule jirani ukimwelezea mipango yako baada ya kumaliza shule. Andika barua pepe kwa rafiki yako aliye katika shule jirani ukimweleza mipango yako baada ya kumaliza shule. Sasa tunataka tuangalie barua meme ndipo tukuje kwa barua pepe. Barua meme ni njia ya mawasiliano ya kimaandishi kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Zimegawika katika makundi mawili. Kuna barua meme nukulishi, yani fax, alafu tuna barua pepe au barua I au mdahalishi email. Na hivyo basi hapo ulikuwa umeambiwa uandike barua pepe. Barua pepe, uandike email, alafu kwa swali la kwanza ulikuwa iandamane na ratiba ya siku hiyo, you attach. Haya, katika uandishi wa barua pepe, mwanzo kuna anwani ya inatoka wapi, anwani ya mtumaji. So labda iwe ruthkerubo2099@gmail.com. Kwenda kwa nani? Uandike anwani ya mpokeaji. Alafu tarehe, kuna muda wa kutunga utakuwepo. Uzuri kutokana na teknolojia huwa kwa automatic. Alafu kuna mada, unalizungumzia jambo lipi. Kwa mfano hapa itakuwa ni mwaliko kwa harusi yangu na ratiba ya siku hiyo. Itakuwa ni mwaliko kwa harusi yangu. Alafu kisha unaandika ujumbe. Ujumbe unaweza kuwa mrefu au mfupi kutegemea unavyotaka. Kuna kama hapa ilikuwa ni barua pepe kwa rafiki yako. Rafiki yako huwa mna mambo mengi ya kuzungumza na hivyo mnaweza kujadili kwa urefu. Nukulishi. Nukulishi latokana na neno nukuu au nukulu. Katika nukulishi, ujumbe asili hunukuliwa na kupeperushwa moja kwa moja hadi kwa mlengwa bila ya kubadilisha chochote. Hii ni njia ya kupeperushwa moja kwa moja hadi kwa mlengwa bila ya kubadilisha chochote, na hivyo huwasilisha ujumbe jinsi ulivyo na inakuwa ni instant, eh? Haya, ama real time. Ili kutumia nukulishi au fax inabidi pawe na matumizi ya simu, na simu huunganishwa na kifaa kiitwacho kiunga. Sifa za nukulishi ni kwamba anayetuma na anayepokea huwa wameunganishwa kwa njia ya simu. Anayetuma na anayetumiwa ni lazima wawe na viunga. Ujumbe unaopokelewa huchapishwa katika upande mmoja tu wa karatasi, na aghalabu karatasi hii huwa nyepesi. Hivyo inamaanisha kwamba hiyo barua meme nukulishi itakuwa ni fupi. Alafu baada ya ujumbe kutumwa, aliyetuma hubaki na matini asilia, ilhali mpokeaji hupata nakala. Everyone has a copy. Mtuma, mwenye kutuma na mpokeaji. Ni kama tu unapoandika barua ya kiofisi, unapata kwamba unabaki na nakala yako na unatuma nakala nyingine. Na mambo yanayoonyesha kwamba ujumbe uliotumwa, kutakuwa na wakati, nambari ya simu ya anayetuma na anayetumiwa. Japo nukulishi na taabu, kwa mfano iwapo sina stima sitaweza kuwasiliana, labda sina vile viunga, tutawasiliana. Alafu pia inabidi kugharamia gharama ya matumizi ya simu na umeme, hivyo inakuwa ni gharama. Lakini hivyo ndivyo unavyoandika barua meme. Weza kufanya kazi hii, uende kwa email yako Gmail ama any account, fungua ikiwa una account, alafu ujaribu kutuma barua pepe. Haya, unaona kwamba barua Huenda wakati mwingine barua pepe umeambiwa iandamane na ratiba ya siku hiyo. Wewe itabidi pia uweze kuwa na uwezo wa kuandika ratiba. Tafadhali rejelea ile kazi ambayo niliandika ya ratiba. Hivyo baada ya kuandika wewe ile barua yako, pale mwisho utamwambia pameandamana ratiba, ama inaweza kuwa hata resipe ya siku fulani, unaona. Hivyo kuna zile attachments lazima umwambie ili aweze kufungua.